Haleluya. Sijui umepoteza nini kwenye maisha yako. Wengi wamepoteza vitu. Wengi mliokaa hapa, kuna vitu vimepotea kwenye maisha yako. Kuna vitu vimeibiwa na ibilisi kwenye maisha yako. Leo ni siku yako ya kurudishiwa vile vitu ambavyo umepoteza katika jina la Yesu aliye hai. Oho, mbona amina zimekuwa kidogo? Kumbe watu hawataki kurudishiwa baraka zao zilizopotea. Watu hawataki kurudishiwa vitu vilivyopotea. Nisikie nikwambie, umepoteza vingi, sio pesa tu. Umepoteza ndoa, umepoteza watoto, umepoteza biashara, umepoteza nafasi za kazi, umepoteza nafasi ya kusoma, umepoteza vitu vingi mpendwa. Kuna vitu vingi umepoteza wala hujui kama umepoteza. Wewe unajiona uko sawa, lakini kiukweli wala hauko sawa. Unajiona uko sawa sawa, unafikiri vyote ulivyotakiwa uwe navyo unavyo, kumbe hauna mpendwa, kwa sababu vimepotea. Leo ni siku yako kwa upako wa heritage, kwa upako wa urithi. Leo unarejeshewa, nasema unarejeshewa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kanichukulie ile mic nyingine ofisini. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa na somo linalosema kuamuru marejesho. Kuamuru marejesho, commanding restoration. Neno command maana yake amrisha kurudishiwa. Na mimi na wewe leo tutakwenda kuamrisha